Earn their living.
Bado tukiendelea mtazamaji, serikali ya kaunti ya Isiolo imetangaza kugunduliwa kwa madini ya thamani ya limestone na gypsum ambayo ubora wake umetajwa kuwa wa viwango vya juu. Gavana wa kaunti hiyo Abdi Ibrahim Guyo aliongoza kikosi cha wanajiolojia kuchora ramani ya kutambua maeneo yaliyoko madini hayo.
This morning we embarked on a journey to do resource mapping. As you know, Isiolo County, we normally mostly depend on pastoralism. And the persistent drought has caused a lot of suffering within the people. So as the leaders of Isiolo County, now we are thinking of diversifying our resource mobilization techniques. And through using some of the human resource that we have, like Engineer Mustafa, we are trying to delve into these natural resources, which are mostly underground.
Tutachukua naitwa nini, njia muafaka ya kuhakikisha tumeongea na wale ma investors waweze kuweka makampuni wapi hapa Isiolo, kwa sababu ikuja hapa Isiolo ile vitu unahitaji kutengeneza sementi, kutengeneza fertilizer, kutengeneza gypsum boards na vile zingine zote zinapatikana wapi? Hapa. Hauhitaji kuimport vitu kutoka wapi? Kutoka nje. Kwa hivyo sisi kama county, serikali ya county, tutakuja pia na sheria ambaye tunaita County Investment Bill, tutapeleka kwa bunge na najua bunge inatuunga mkono kuweza kufanya nini, kupitisha hiyo sheria kwa uharaka.
All the raw materials in Isiolo County is available within 60 kilometers for cement manufacture. Such is not found in Kenya. There's a policy which was taken in the Kenyan past, Session Paper 10 of 1965, which resources were directed to high potential areas, overlooking the wealth of lowland livestock-based economy. But Session Paper 8 of 2012 reversed that, which clearly states that releasing our full potential. It is time that Northern Kenya is looked at differently and its resourcefulness and strength recognized with a view to leverage its comparative advantage to spur economic growth. Northern Kenya is endowed with rich natural resources, flora, fauna, minerals, and vast open land, optimal for large-scale projects like cement and clinker.
Na mtazamaji, sasa tukiangazia katika